Amehudhuria mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu rasilimali watu nchini Tanzania ili kutafuta mwanga wa kustawisha bara la Afrika kiuchumi. Mapendekezo ya mkutano huu yatatumiwa na nchi mbalimbali kutekeleza ajenda zitakazo kwamua Waafrika kutoka wimbi la umaskini. Anajiri tetesi za ziara ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nchini Kenya zimetupiliwa mbali na msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed, akisema kuwa Rais Ruto hajakuwa na mkutano wowote nchini Kenya na Rais Suluhu kama wanavyodai viongozi wa upinzani. Atakaporudi kutoka Tanzania, Rais Ruto anatarajiwa kuzuru mkoa wa Pwani wikendi hii. Ziara hiyo itawaleta viongozi wa Pwani pamoja ili kujadili mustakabali wa maendeleo katika eneo la Pwani.
Kila rais ambaye anakuja Kenya or any president who comes to meet the president of Kenya, there are established protocols na Ministry of Foreign Affairs. Okay? So they will communicate and they will handle all the protocol, and of course we will know that a president or a visiting head of state or president has come to meet the president of the republic. Of course, that is not to say a president can come to a country or cannot come to a country for holiday or whatever. But for all the presidents that have come to meet the President of the Republic of Kenya, it has been documented. We have all seen that several heads of state have come to meet the President of Kenya through established protocols in the Ministry of Foreign Affairs. Hiyo ingine ndugu yangu aliyesema hiyo kitu, aliyesema alikuwa hapa, I think that that is the best person to address that question.
Na tukiachana na